Wabarakatuh. Karibu sana MTAVASSY TV Online na Maalim Jaafar Mtavassy tena kwenye kipindi kingine maridhawa cha tafsiri za ndoto, nami Maalim Jaafar Mtavassy nitakujulisha juu ya yale yote ambayo unayaona usingizini, yale yote ambayo wewe umekuwa ukijiuliza na ukitafakari kutoka kwenye maono yako ya ndoto. Karibu sana, usisahau kusubscribe, pia kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kufungua notification uweze kupata tafsiri ziada ya ndoto zako, kila ambacho utakuwa unakiona katika usingizi wako. Tafsiri ya gari katika ndoto ndiyo ambayo leo nimechagua kuzungumza. Utaona kwamba gari inazungumza maisha au sampo ya maisha unayokwenda kuishi. Endapo utaona gari imejaa, pana maana inachukua. Wengi wanaoniambia kuhusu tafsiri ya gari wanapouliza hawajataja hili jambo la gari kujaa. Wao huwa wananieleza tu, shekhe, nimeona anaendesha gari, nini maana yake? Nikujuze tu kwamba maana ya kuendesha gari, unaweza ukuwa unaelekea kwenye maisha mazuri, unaelekea kwenye maisha mazuri, sampo yako ya maisha inakwenda kubadilika katika muda unaofuata insha Allahu taala. Na pia hujulisha gari sifa ya mtu kwa watu. Akiona gari anaendesha gari, gari yenyewe ikawa mbaya au inatope, basi inaweza ikajulisha sifa yake kwa watu, inaweza ikajulisha namna ambavyo watu wanamzungumza, inaweza ikajulisha namna ambavyo watu wanamsema. Namna gani? Utaona gari safi, basi una drive gari safi nzuri, mashallah. Hii hujulisha tafsiri njema upande wako. Na mara nyingine mtu anaweza akaona yupo katika gari, lakini gari inakwenda kwa mwendo kasi, gari inakwenda kwa mwendo kasi, inakimbia kweli kweli, inakwenda matiti. Hii nini maana yake? Maana yake maisha yake yatakuwa ya less, less, less kidogo, maisha yake yatakuwa yenye kumpelekesha namna ya kupata kipato itakuwa shida kidogo, na itakuwa katika maisha ya aina hiyo. Hivyo anaweza kuwa anajulishwa afanye mambo yake haraka haraka, kwa sababu anaelekea kwenye hali ngumu. Kwa hiyo kama ana pesa, basi aiangalie vizuri pesa aliyokuwa nayo katika wakati huu, kwa sababu anakwenda katika kipindi kigumu cha uchumi. Pia anaweza akaona mtu gari inakwenda yenyewe. Hii nimeulizwa na dada yangu mmoja hivi, aliona gari ikiwa inakwenda yenyewe. Hii itajulisha maisha yake kutokuwa na shaka, maisha yake hayana shaka, asitie shaka kuhusu nafsi yake. Inawezekana anaumwa, anajihofia, basi maisha yake yatakuwa yanakwenda vizuri, maisha yake yatakuwa yanakwenda vizuri. Aondoshe shaka ya nafsi, jaka la moyo, aondoshe ile hope mbaya. Na pia gari inaweza ikachukua tafsiri kwa mnasaba wa rangi, inaweza ikawa rangi nyekundu. Rangi nyekundu katika magari hujulisha neema, hata mavazi pia. Na pia ikiwa gari nyeupe itajulisha maisha yake. Tafsiri inalazimisha kwenda katika maisha au sampo yake ya kuishi wakati huo. Na ikiwa gari yenyewe ni nyeusi, hii mara chache sana kulazimisha tafsiri ya maisha, ila mara nyingi hujulisha geneza. Anaweza akaona mtu gari imeenda mpaka uani, gari imekwenda mpaka uani, hii itakuwa na maana ya geneza. Mara nyingi hujulisha geneza, japokuwa ina tafsiri nyingine ambazo sijazitaja hapa. Pia inajulisha kuteremka kwenye gari juu ya kifo, kushuka kimaisha au kushuka hadhi ya mtu anayeona ndoto hii. Na mara nyingine kama itakuwa alikuwa ameona anashuka kwenye gari baada ya safari ndefu kwenye hiyo gari, ameona akiwa katika gari safarini, alafu ndiyo akaona anateremka kutoka kwenye gari, basi tafsiri yake itajulisha kutoka katika mashaka aliyokuwa nayo, kwamba kipindi hiki anatoka katika hali ngumu ya mashaka aliyokuwa nayo, sasa anakwenda kuishi maisha mengine insha Allah taala. Najua sijazungumza mengi kuhusu tafsiri hii ya gari na tafsiri pana sana, isipokuwa tu nimesema kwa sababu muda mrefu sijasema, afya yangu imekuwa dhaifu kidogo. Inshallah nitazungumza tena kwenye klipu nyingine maana nyingine ambazo gari hubeba katika ndoto. Barakallahu li wa lakum. Karibu tena kwenye tafsiri nyingine tena za tafsiri za ndoto, nami Maalim Jaafar Mtavassy.